Ripoti ya Ayo TV pamoja na millardayo.com leo hii tunakukutanisha na dada anayefahamika kwa jina la Jenifer Alfayo ambaye yeye amejiajiri zaidi katika sekta ya ushonaji. Jenifer anatuambia alifanya kazi miaka 20 Wizara ya Mambo ya Ndani akiwa anafanya kazi uhamiaji. Pamoja na changamoto nyingine ambazo zilijitokeza, Jenifer anasema aliamua kuacha kazi na kumuuguza mama mkwe ambaye alikuwa anaugua kwa muda mrefu. Baada ya kuacha kazi, aliamua kujishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufuga kuku pamoja na biashara nyingine ambazo alikuwa anazifanya ikiwemo ya ushonaji ambayo anaifanya mpaka hivi sasa. Hii ni simulizi ya Jenifer akituelezea jinsi ambavyo alivyoanza kufanya kazi yake mpaka ikapelekea hatua ambayo aliamua kuacha kazi uhamiaji ambako alikuwa anafanya zaidi ya miaka 20 iliyopita.
Kwa majina naitwa Jenifer Alfayo, ni mmiliki wa kampuni ya African Wear. Tunajishughulisha na masuala ya ushonaji. Mwanzo kabisa mimi nilianza na biashara ya ufugaji wa kuku. Nilianza kufuga kuku wale wa kienyeji, in such kuku wale wanaitwa chotara. Nilianza na kama kuku 3,000, lakini kuku wale hawakuwa na faida yeyote kwa sababu walikuwa wanakula sana mpaka kufikia kipindi unawauza. Ukipiga mahesabu chakula walichokula mpaka kuwauza unakuwa huna faida yoyote. Kwa hiyo niliendelea kufuga wale kuku, nikaona, nikajaribu kuzunguka na kujaribu kuangalia wafugaji wa kuku wengine wanafanyaje, tukashauriana, wakanishauri vizuri, nikaanza kufuga kuku wa broiler mwaka 2000. Mwaka 2002 ndio nilianza na hao kuku wa chotara. Mwaka 2004 mpaka na 5 nikaanza na hao kuku wa broiler, kuku wa nyama. Na tangu nimeanza kuwafuga kuku wale, kwa kweli nashukuru, wamekuwa ni kuku wa faida. Japo kuna changamoto nyingi katika ufugaji wa kuku wao, lakini wana faida. Eneo lote hili unaloliona hapa ni eneo la familia na ndio tumeweza kuwekeza biashara zetu zote mahali hapa. Kwenye chumba hichi mnachokiona hapa tunashughulika na masuala ya ushonaji tu na kuuza material. Material yetu nyingi tunaagiza kutoka West Africa, Ivory Coast, Ghana na Mali. Kwa sababu tunajishughulisha na masuala ya nguo za Kiafrika na wenzetu West Africa wameadvance, wana vitu vizuri kuliko sisi, tunajaribu kuchukua mzigo kutoka huko. Wafanyakazi tulionao katika upande huu wa ushonaji tuna wafanyakazi 10. Mimi kwanza nilikuwa mwajiriwa, niliajiriwa, nilifanya kazi kwa miaka 20, lakini hizi biashara zote nilikuwa nazifanya nikiwa tayari kazini. Baada ya kuona kwamba future yangu huko mbele ni, yani it's like nilijiambia ikifika miaka 40 lazima nitoke nijitegemee. Kwa hiyo nilianza kufanya hizi, kuinvest hizi biashara zangu taratibu, tayari nikiwa kazini, nikiwa mwajiriwa, na baada ya mimi kuacha kazi nilikuja kuendeleza tu hizi biashara.
Ulikuwa umeajiriwa wapi na
Nilikuwa nimeajiriwa Wizara ya Mambo ya Ndani, nilikuwa immigration. Niliacha kazi kidogo, kulikuwa kuna changamoto, lakini hazikuwa za kunifanya niache kazi. Nilipata transfer kidogo ya kwenda mkoa wa Njombe, na Njombe kweli nilikwenda, lakini familia yangu ilikuwa mbali na mimi, nilikuwa nauguza mama mkwe alikuwa mgonjwa, nikaona nichague kimoja. Na kwa sababu nilikuwa na tayari nina hizi biashara, nikaona wacha niache upande mmoja, nimuuguze mama mkwe, tuendelee na shughuli zingine pia. Kwa kweli tunaweza kusema tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri. Unajua ukiwa kwenye ajira unategemea tu mshahara. Lakini ukiwa huku nje ukijishughulisha huku, mara una kuku, mara huku unashona, mara unafanya hiki, kila siku unakuwa una pesa, kila siku wewe unashika chochote hata kama ni kidogo, lakini kinaweza kukusogeza kutoka hatua moja kwenda nyingine.
na kule ulikuwa ulikaa kazini kwa muda gani?
Nimefanya kazi kwa muda wa miaka 20.
Miaka 20.
Yes. Kwa hapa tukisema material na mashine na vitu tulivyonavyo, tunaweza tukawa kama tuna mtaji wa kama milioni 30. Ushauri wangu kwa mafundi au washonaji wenzangu, kwanza tuwe na customer care nzuri, tujitahidi kufanya kazi kwa ubora wa hali ya juu, tujitahidi kuwa na feedback kutoka kwa wateja wetu. Ile nguo ilikupendeza, ulijisikiaje? Tunapokea maoni pia na ushauri. Tukifanya hivyo, tutakuza biashara zetu na hatutalalamika kwamba hakuna biashara. Kwa sisi wajasiriamali kama hivi wadogo wadogo, swala la kukatika umeme ni changamoto kubwa kwetu sana. Tunaweza tukawa tuna kazi, umeme unakatika.
Umeme unakatika unarudi, unakatika unarudi. Ukisema kwenda kwenye gharama za kutumia jenereta ni kubwa mno. Kwa hiyo kile ulichomchaji mteja hakikuingizwa kwenye bajeti ya jenereta. Kwa hiyo huwezi kule kumwambia nilishona na jenereta labda niongezee kitu kidogo, hapana. Kwa hiyo kwetu kidogo tunaomba serikali kwenye swala la umeme lituangalie.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.